Je, ni sawa Injinia Hersi Said kuachia ngazi Yanga na kuachia wazee wa Yanga? So hii tumeandaa maalum kwa ajili ya mashabiki wa Yanga ambao wamfahamu kwamba mahakama imemwamuru Injiniq Hersi Said pamoja na wenzie kuweza kuachia ngazi kwenye klabu ya Yanga. Na wote tunajua kwamba Injiniq Hersi Said pamoja na GSM wameweza kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye klabu ya Yanga African. Of course watani wangu hao wa jadi walikuwa kwenye hali mbaya mbaya kiuchumi, hali mbaya kimakombe, hali mbaya kwenye kupata wachezaji, hali mbaya uongozi. Yani walikuwa na hali mbaya kwenye kila kitu. Kwa mfano tuliweza kushuhudia Yanga African, klabu kubwa kabisa na klabu kongwe Tanzania, ikipitisha bakuli kwa mashabiki yake ili kuweza kufacilitate mechi mbalimbali ambazo walikuwa wakifanya. Lakini pia tulishuhudia Yanga African ikishindwa kutunza wachezaji mbalimbali ambao walionekana wana vipaji vikubwa. Kwa mfano tuliona wakina Haruna Niyonzima wakitimkia Simba, lakini pia tuliona wakina Ibrahim Ajibu Migomba fundi akienda pia Simba kutokana na Yanga kushindwa kabisa kumudu gharama za wachezaji wao. Lakini mara baada ya GSM kuweza kuishika Yanga African chini ya uongozi makini wa Injiniq Hersi Said, tunaweza kuona Yanga ikipata mabadiliko makubwa. Kwa mfano tumeweza kushuhudia Yanga ikiwa na uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa kwenye level za kimataifa. Of course hapa tutakuwa nazungumzia wachezaji kama vile Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa akifanya vizuri vizuri sana, ambaye alijikuta kuwa kipenzi wa wanayanga. Of course Fiston Mayele kuanzia msimu wake wa kwanza mpaka anaondoka Young African aliweza kufunga magoli mengi kwa ndani ya ligi kuu, lakini pia aliweza kufunga magoli mengi kwenye FA, lakini pia aliweza kufunga magoli mengi kimataifa. Lakini pia tuliona Yanga ikiwa na uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa wakubwa kama vile Aziz Ki ambaye aliweza kufanya vizuri sana na bado anaendelea kufanya vizuri sana na kwa gharama kubwa mno. Lakini pia tumeona Young African ikiweza kusajili wachezaji wengine kama Pacome ambao pia tumeweza tukaona wakifanya vizuri zaidi. Lakini pia kwa uongozi wa Injiniq Hersi Said chini ya GSM tumeweza kuona Young African wakifanikisha usajili ambao umetuchoma sisi wana Simba, usajili ambao umetuumiza sana, kumsajili Clatous Chota Chama ambaye alikuwa ni kipenzi sana sana wa wana Simba. Mwamba wa Lusaka akatimkia Young African, ambapo tunategemea usajili wake pia ulikuwa ni mkubwa ambao unahitaji pesa nyingi. Lakini pia hivi karibuni tumeona kulikuwa kuna gumzo kubwa la Aziz Ki kuhusiana na swala lake la kuongeza mkataba ndani ya Young African. Tumeona GSM wameweza kutumia kiasi kubwa cha pesa kuweza kuhakikisha kwamba wana maintain uwepo wa Aziz Ki ndani ya klabu yao. Sasa moja ya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni ile hatua ambayo imechukuliwa na wazee wa klabu ya Yanga. Wazee hawa wao wameenda kushtaki uongozi wa Injiniq Hersi Said pamoja na wenzie kwamba wanaiongoza Yanga bila kufuata katiba ya klabu hiyo, na ambapo wao waliweza kupeleka kesi hiyo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo walipeleka kesi hiyo kuwashtaki bwana Injiniq Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga kwamba anaongoza klabu ya Yanga na wenzie bila kufuata matakwa ya katiba. Lakini pia nikukumbushe, Injiniq Hersi Said alianza kuiongoza Young African, ni moja kati ya klabu kubwa kama mheshimiwa rais, ambapo aliongoza Yanga, alianza kuongoza Yanga miaka miwili iliyopita, ambapo alishinda hiyo nafasi akiwa mgombea pekee, kwa maana kwamba hakuwa na mshindani yoyote, na yeye Injiniq Hersi Said alikuwa anagombea peke yake, kwa hivyo akaweza kushinda bila pingamizi yoyote, ambapo tunaona kwamba Julai 2022 tuliona kwamba Injiniq Hersi Said aliweza kuchukua madaraka yake na kumfanya kuwa rais wa kwanza kabisa wa Young African tangu mfumo wa Yanga uweze kubadilishwa. Lakini pia mfumo wa mabadiliko ya Yanga ukuweza kufanywa kienyeji. Tuliona kwamba Yanga wakiwaalika La Liga kuja kusimamia transformation ya klabu yao kutoka kwenye mfumo wa kawaida na kwenda kwenye mfumo wa kisasa, na yote hayo waliyafanya kuweza kuhakikisha kwamba Young African inaweza kufikia mafanikio makubwa zaidi. Lakini mara baada ya mabadiliko tumeweza kuona kwamba yaliweza kumruhusu Injiniq Hersi Said kuongoza Young African kwa kipindi cha miaka 4, nikimaanisha kwamba kutoka 2022 mpaka 2026 ambapo yeye ataweza kuiongoza hiyo klabu. Na sasa ameongoza takriban tuseme miaka miwili na klabu imeweza kupata mafanikio makubwa makubwa makubwa, na mafanikio hayo yote tumeweza kuyaona kutokana na mchango mkubwa ambao ameutoa yeye kama rais wa klabu. Sasa Kubwa la kuwajuza watani zangu wana Yanga, yule mtu ambaye aliwabeba, yule mtu ambaye alileta mabadiliko, yule mtu ambaye alileta changes, yule mtu ambaye aliwaletea Fiston Kalala Mayele, yule mtu ambaye aliwaletea Aziz Ki ufunguo, yule mtu ambaye aliwaletea Pacome Zouzoua, yule mtu ambaye aliwaletea Joyce Lomalisa, yule mtu ambaye mwaka huu pia amewaletea Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kwa ajili ya kuboresha kikosi chenu, anatakiwa kuachia ngazi, na hii ni kwa amri ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Imemwamuru rais huyo wa klabu ya Yanga pamoja na wenzie kuweza kuachia klabu hiyo, na sababu iliyotolewa ni kwamba katiba ya Young African haimtambui Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wengine, viongozi wenzie kwamba kama viongozi wa klabu hiyo, kwa hiyo wanaiongoza hiyo klabu kibatili. Kwa hiyo moja kwa moja wanatakiwa kuachia ngazi, na uamuzi huo wa mahakama umekuja mara baada ya wazee wachache kwenda kushtaki uongozi wa Engineer Hersi Said kwamba wao wanaongoza bila kufata matakwa ya katiba. So niambie hapo kwenye comment section, wewe kama mfuatiliaji wa Line Plus Media, wewe kama mtani wa Yanga kama mimi hapa nilivyo ni shabiki mkubwa sana wa Simba, na wewe hapo mwana Yanga, wewe unaichukuliaje hii hatua ya wazee wako kwenda kumshtaki Engineer Hersi Said? Je, tuwaachie wazee timu waiendeshe au tumuite Engineer Hersi Said abaki kuiongoza timu, au wazee mshirikiane na nyinyi mashabiki? Of course mashabiki wa Yanga mpo wengi nchi nzima, mkichanganyikana na wazee wenu mnaweza kuiendesha timu yenu ikafikia kiwango ilichofikia. Of course tumeona Young African kwa mara ya kwanza tangu klabu ianzishwe imeweza kucheza robo fainali ya klabu bingwa, lakini pia tumeona Young African kwa mara ya kwanza tangu klabu ianzishwe imeweza kucheza fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia tumeweza kushuhudia kwa mara ya kwanza Young African ikivuka makundi baada ya miaka 25, na yote hayo yalifanya chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said. So nyinyi mashabiki wa Yanga mtaungana na wazee wenu, je, mna uwezo wa kuendesha klabu? Tumuruhusu Engineer Hersi Said aweze kuachia ngazi. So hii imeandaliwa na Official Shedi na hii ni Line Plus Media, tinga namba moja na vijana. So kucomment, kusubscribe na kuacha comment yako na kuahidi nitapita nayo na kuijibu.